Na kusalimu na kukaribisha katika mfululizo wa kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu ni chakula cha kiroho, hivyo tunapaswa kukila kila siku, kwa maana kwamba pindi unapopata nafasi sikiliza neno la Mungu. Leo tutakuwa na somo zuri la kipekee ambalo lina kichwa cha habari, taa ya kuimulikia dunia. Taa ya kuimulikia dunia. Dunia hii inahitaji kuwa na taa, na leo katika somo hili tutaweza kuona kwamba taa ya kuimulikia dunia ni taa ya namna gani, hasa ukikumbuka kwamba katika ulimwengu huu unaweza kuwa na taa za namna mbili: taa ambazo zinatokana pengine na jua, taa ambazo zinapatikana ama zinatokana na miundombinu ya umeme, hizo ndizo ni taa. Taa ambazo pengine zinatokana na tochi, hizo ni taa. Taa ambazo zinatokana na mianga ya namna mbalimbali, hizo ni taa za kumulikia giza la ulimwengu huu kihalisia. Lakini pia kwa upande mwingine tuna giza la kiroho. Hili giza la kiroho linahitaji taa ya namna yake ambayo inaweza kusaidia kuimulikia dunia. Kwa hivyo leo tutakuwa na taa hiyo. Fuatana nami, mimi ni mchungaji Bunga Edward Detu, ni mchungaji katika makanisa ya Ipagala, Ilazo, Nzuguniei, Nabii Swaswa na Blessed Mabuba. Makanisa haya yote yako katika jimbo la kati mwa Tanzania lenye makao makuu hapa katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kabla hatujaendelea, hebu tuweze kuomba. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kutupatia siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo hili zuri. Baba, ninakuomba na ukusihi uniunganishe na mtazamaji mahali popote alipo, tuweze kujifunza neno hili. Utubariki sote katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa mtazamaji, tuanze kwa kuangalia taa hii bila kuchelewa. Mpendwa mtazamaji, tunaposema taa ya kuimulikia dunia, hatuna maana ya taa nyingine zaidi ya Biblia. Kwa hiyo Biblia ndiyo taa ya kuimulikia dunia hii. Na tunaposema taa, maanake ni maandiko matakatifu, na maandiko matakatifu ndiyo chimbuko la kweli zote tunazoziamini, ndiyo chimbuko la kweli zote tunazozifundisha, ndiyo chimbuko lolote, ndiyo chimbuko lote. Tunapotaka kujifunza habari ya kaya na familia, chimbuko lake ni katika Biblia. Tukifundisha Biblia yenyewe, chimbuko lake ni maandiko matakatifu yenyewe. Tukifundisha namna ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, chimbuko lake ni hiyo hiyo Biblia. Na mpendwa mtazamaji, uweze kuelewa tu kwamba Biblia ndiyo taa ya kuimulikia hii dunia, na tutaenda kwa kina kuiangalia hii taa ambayo ni Biblia, ilitoka wapi, chanzo chake ni nini, kazi yake ni nini. Biblia ndiyo taa, nuru na mwanga wa kuimulikia dunia. Katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tutajikita kwa kuangalia Biblia ili tuweze kuelewa kwa kina na kwa usahihi mambo haya ambayo tunajifunza. Sasa hiyo Biblia ni nini? Swali linaweza likaulizwa. Pendwa mtazamaji, unaposema Biblia, kwanza neno hili hasa asili yake ni katika lugha ya Kiyunani, likiwa na maana ya mkusanyiko. Kwa hiyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hivyo Biblia ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa na kuwekwa katika jumla ya vitabu 66. Katika vitabu hivyo vimegawanywa katika Biblia yenyewe. Ukichukua Biblia imegawanywa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Agano la Mwanzo ama Agano la Kale, na sehemu ya pili ni Agano Jipya. Sasa katika Agano la Kale kuna jumla ya vitabu 39, na hiki ni kuanzia na kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Ndani yake kuna vitabu 39. Lakini pia kwenye Agano Jipya kuanzia na kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorinto, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai mpaka kitabu cha Ufunuo, ndani yake kuna vitabu 27. Sasa 39 kujumlisha na 27 unapata vitabu 66. Vitabu 66 ndiyo Biblia nzima, ndiyo tochi, ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu. Vitabu hivi viliandikwa takribani na zaidi ya watu wa 40 kwa zaidi ya miaka 1500. Lakini ajabu ya kitabu hiki, pamoja na kuandikwa na waandishi wengi hivyo na kuchukua miaka yote hiyo, bado kitabu hicho kinapatana sana bila kupingana. Na sababu kubwa ni kwamba msemaji wake ni mmoja, Mungu wa mbingu na nchi. Ni sawa na tofali lililojengwa hapa na lile lililojengwa dirishani na lile lililojengwa mlangoni. Kazi yake ni moja tu, kukamilisha jengo hili. Kwa hiyo ukiona kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ufunuo na vitabu vyote, vyote hivyo vinapatana kwa namna ya ajabu sana. Maana sababu yake kubwa, kwa nini vinapatana hivyo? Sababu yake kubwa ni kwamba vinatoka kwa msemaji mmoja. Hiyo lazima uzingatie, mpendwa mtazamaji, habari ya kitabu hichi. Biblia ndicho kitabu cha kwanza kujulikana na kutafsiriwa. Biblia ndiyo kitabu cha kwanza kuchapwa kwenye nyumba za uchapaji katika nchi za Magharibi. Biblia ndicho kitabu cha kwanza kusambazwa kwa wingi kwa lugha nyingi duniani. Biblia ndicho kitabu kinachosomwa na 95% ya wakaaji wa dunia hii leo. Biblia ni ya pekee katika maudhui na ujumbe wake ambao umejikita katika matendo ya Mungu ya ukombozi katika historia. Historia hiyo imefungamana na unabii kwa vile inatabiri juu ya wakati ujao wa mipango ya Mungu na ufalme wake wa milele. Hiyo ni Biblia. Biblia ni neno la Mungu lililo hai. Mwishoni mwa historia ya dunia, Mungu atakuwa na ataendelea kuwa na watu waliosalia wakiwa waaminifu katika maandiko yake, wakishika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Watakuwepo ambao ndio watashikilia ukweli zote za Mwenyezi Mungu. Pendwa mtazamaji, Biblia ukisoma katika kitabu cha 119 Zaburi mstari wa 105 anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Pendwa mtazamaji, Biblia ni taa, Biblia ni nuru, Biblia ni mwanga na taa ya njia zangu. Kwa hiyo tunapotafuta swali hili lilouliza kwamba taa ya Mwenyezi Mungu, hiyo taa ya Mwenyezi Mungu ni neno la Mungu, ndiyo Biblia, ndiyo mwangaza. Na Zaburi 119 mstari wa 103 mstari wa 104 anasema, mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Biblia ni taa, ni mausia ya Mwenyezi Mungu, ni matamu kupita sega la asali. Kwa ajili ya taa hii najipatia ufahamu. Mtu anaongozwa katika njia zilizonyoka, mtu anaongozwa katika njia zilizo sahihi kwa sababu ya taa hii. Neno la Mungu kwa jina jingine inaitwa mausia. Hayo ni taa na mwanga wa njia zetu. Mausia hayo kwa jina jingine yanaitwa maandiko matakatifu, kwa kifupi Biblia. Hiyo ndiyo taa na tochi ya kuwamulikia wanadamu ili wasiende gizani. Taa na tochi ya Mwenyezi Mungu. Sasa swali mtu mwingine anaweza kauliza kwamba je, sasa hii Biblia ilitufikiaje kutoka mbinguni? Je, ilishushwa kutoka juu watu wakaipokea, ama tuliipataje hii Biblia? Pendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu mwenyewe alichagua watu waliojulikana kwa majina ya manabii na mitume na watu wengine aliowachagua. Au mitume na manabii na wengine aliowachagua mwenyewe, wakiwa na elimu na shughuli mbalimbali, wengine vijana, wengine wazee, wengine wanawake, wengine wote hawa walivuviwa na Roho Mtakatifu kuandika ujumbe kwa ajili ya watu wake. Hawa ni watu maalum ambao Mungu mwenyewe aliwachagua na kuwatumia ili kuwapatia maneno yake, kisha nao watupatie sisi. Tofauti na leo ambapo mtu anaibuka tu, anazuka mahali fulani akijitangaza kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hivyo haikuwa hivyo.
Manabii walichaguliwa na Mungu, mitume walichaguliwa na Mungu, hawakujichagua wenyewe. Lazima hilo, mpendwa mtazamaji, uweze kuzingatia kwamba leo katika ulimwengu wa leo maneno haya manabii na mitume yanatumika vibaya sana, kwa sababu watu wanazuka tu kutoka huko walikozukia, halafu wanakuja hadharani wakijitangaza kwamba wao ni mitume, wao ni manabii wa Mwenyezi Mungu, na hakuna chochote cha Mwenyezi Mungu wanachokipokea ili kutuletea watu, isipokuwa ni mawazo yao tu na tabu zao na shida zao tu. Hilo lazima uweze kulizingatia. Watu hawa hawakuwa chanzo cha ujumbe waliouandika, bali walisimama kama vifaa tu vya kutumiwa na Mungu kuwasilisha ujumbe wake. Na ndio maana maandiko ya Mwenyezi Mungu hayapingani, maana yanatoka kwa msemaji mmoja. Ndiyo, ukisoma katika kitabu cha Petro ya pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 24, Biblia inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kuwa hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi Biblia ilitufikia kupitia kwa mitume na manabii na manabii wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Je, Biblia inadumu muda gani na kazi yake ni nini? Pendwa mtazamaji, ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 8, Biblia inaeleza wazi kwamba yenyewe inadumu muda gani. Hebu tusome. Anasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Majani yakauka, ua la nyauka, bali la Mungu wetu litasimama milele. Kwa hiyo Biblia itasimama milele hadi imalize kazi yake ya ukombozi wa mwanadamu. Kazi ya Biblia itasimama milele. Hey, haina cha kwamba imepitwa na wakati. Ukifunua utafikiri imeandikwa leo leo, maana huyu aliyeandika ni mjuzi na chanzo cha maarifa. Kazi ya Biblia ni nini? Hii Biblia kazi yake ni nini? Ukisoma katika Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17 inaelezwa vizuri habari na kazi ya Biblia. Inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kazi ya Biblia ni kufundisha. Ndio maana tunajifunza. Kazi ya Biblia ni kuonya watu makosa yao. Kazi ya Biblia inakuonya. Usikie ukionywa na Biblia, usishupaze shingo, usije ukavunjika. Kazi ya Biblia ni kuwaongoza. Kuwaongoza katika haki, kuwaongoza katika kweli. Hiyo ni kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia ni kuwaadibisha. Kuwaadibisha ni kuwatia kwenye adabu watu wasio na adabu. Na Biblia hii imeweza kuleta adabu kwa mamilioni ya wananchi duniani. Ukisoma mstari wa 17 anasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kazi ya Biblia ni kufundisha, kuonya watu makosa, kuwaongoza, kuwaadibisha na kuwaelekeza katika haki na kuwakamilisha wapate kutenda kila tendo lililo jema. Hiyo ni kazi ya Biblia, mpendwa mtazamaji. Tumesoma pia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Taa kazi yake ni kumulikia watu ili waone kilicho mbele yao kwamba ni chema ama ni kibaya, wachukue tahadhari kama kitu kinahitaji kuchukuliwa tahadhari. Lakini pia kadhalika Biblia ni mausia ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 103 hadi 104. Kwa hiyo kazi ya Biblia ni kuwafunulia watu ukweli. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kazi ya Biblia ni kuwafanya watu pia wasitende dhambi. Watu wakielewa vizuri Biblia, wanaelewa makatazo yaliyoko kwenye Biblia, wanayafata vizuri, na kwa hivyo wanajikinga na madhambi, na dhambi inaua. Ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 11, hiyo inaelezwa ni kazi ya Biblia. Lakini pia kazi ya Biblia ni kuwaweka watu katika kweli. Dunia hii imejaa uongo, dunia hii imejaa ulaghai, dunia hii imejaa mambo ambayo ni ya kuwapotosha wanadamu. Lakini ukisoma katika Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa wote ambao wanatafuta ukweli wataifata Biblia, watautafuta ukweli kwenye Biblia, maana Mungu ndiyo chanzo cha Biblia. Na kweli zote ziko humo. Lakini pia ukisoma katika Waefeso 6:17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga wa Roho. Kazi kubwa nyingine ya Biblia, pamoja na kuonya, kuelimisha, kukemea, kuelekeza, kuonyesha njia, lakini inasimama kama kinga, inasimama kama upanga wa Roho. Pendwa msikilizaji, tuipende Biblia, tuithamini Biblia na kuitafuta Biblia. Uwe na Biblia yako mwenyewe. Mtu asiyekuwa na Biblia anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba ama kijumba ambacho hakina dirisha hata la dawa, hewa ni nzito. Na wewe mpendwa msikilizaji, ukiwa huna Biblia inaonekana unakaa katika hali ya hewa iliyo nzito. Mtu mmoja tuliwahi kumsema katika somo iliyotangulia, Charles Darwin, mwanadamu aliyeinuka hadharani akapinga uwepo wa Mungu. Dakika zake za mwisho za maisha yake duniani aliitafuta Biblia, akamtafuta Mungu, alimtafuta hata Yesu Mwokozi wa ulimwengu, na alienda mbele zaidi akatafuta hata nyimbo za kwaya. Eti watu wanapinga na kumpinga Mungu kwamba hayupo, lakini sasa majeruhi wanamkumbuka Mungu na wanamtafuta Mungu na wanamtaka Mungu na wanaungama kwa Mungu. Tuweze kuona watu mbalimbali walisemaje kuhusiana na Biblia. Mmoja ni huyu tuliyemsema Charles Darwin, Mwingereza aliyeibuka hadharani akakataa uwepo wa Mungu na kila kitu kinachohusu Mungu alikipinga, lakini baadaye yeye mwenyewe alimtafuta Mungu, alimtaka Mungu. Kuna mtu mwingine, huyu ni rais wa Marekani, Abraham Lincoln. Huyu alikuwa ni rais wa 16 wa Marekani. Huyu alisema maneno mazito sana. Alisema kwamba ninaamini Biblia ni zawadi bora kabisa ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Yeye mwenyewe alisema ninaamini Biblia ni zawadi bora kabisa ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Yale mema yote kutoka kwa Mwokozi wa ulimwengu huwasilishwa kwetu kupitia katika kitabu hiki. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Biblia ni kitabu cha vitabu, kinaaminiwa na maelfu ya watu duniani, kimebadilisha maisha ya watu duniani, kimewafanya watu wengine wakastawi kwa namna ya pekee katika ulimwengu huu kwa sababu ya Biblia. Ndiyo. Mtu mwingine anaitwa George Washington. Huyu ni rais wa kwanza wa Marekani mwaka 1789 ni kuzaliwa kwake na mwisho wake 1797. Yeye aliwahi kusema maneno haya kwamba haiwezekani kuitawala dunia bila Mungu na Biblia. Haiwezekani kuitawala dunia bila Mungu na Biblia. Biblia hii ndiyo inayosaidia watawala wengine kutawala dunia. Ndiyo inayowasaidia wanadamu wengine kutawala kwa amani na upendo, Biblia hii. Maana Biblia hii ni sauti ya Mungu duniani. Lakini nimewapendelea marais wa Marekani kwa sababu wako katika taifa kubwa. Mwingine Rais Jackson, Andrew Jackson, rais wa sawa Marekani. Huyu naye alisema kwamba kitabu hiki bwana mkubwa ni jabari, jamhuri yetu imetulia kwayo. Hiyo ni Biblia. Lakini mtu mwingine ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa Tanzania, rais wa awamu ya tano. Yeye gonjwa la korona lilipoikumba dunia, aliweza kumkimbilia Mungu na akawaomba wananchi wake kwa madhehebu mbalimbali waweze kumwomba Mungu. Na yeye mwenyewe pamoja na mistari kadhaa aliyoisoma, pia alisoma kitabu cha Yeremia 33 ambacho kinasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Baada Ya maneno hayo, basi taifa la Watanzania lilikimbiwa na korona. Korona ilichomoka, korona ikatimua mbio. Biblia ni kitabu ambacho unaweza ukakitumia hata wakati wa majanga. Biblia ni kitabu ambacho unaweza ukakinukuu kuona ahadi za Mungu ambazo zimejazwa ndani yake. Biblia ndiyo chakula cha kiroho kwa wanadamu duniani. Ukisoma katika kitabu cha Amosi 8 mstari wa kwanza anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakilitafuta neno la Mungu wasilione. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, uweze kuona kwamba Biblia, neno la Mungu, ni chakula cha kiroho. Na ndiyo maana lazima tuweze kumweka Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu, na tutafute neno la Mungu tulifanye kuwa chakula cha kiroho katika maisha yetu ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, lazima tuweze kuona hii ndiyo taa ya kuimulikia dunia. Hii ndiyo taa ambayo itamulikia familia yako. Hii ndiyo taa ambayo itamulikia ndoa yako. Hii ndiyo taa ambayo itamulikia watoto wako. Hii ndiyo taa ambayo itamulikia majirani zako. Hii ndiyo taa ambayo itamulikia watoto wako na wajukuu zako. Bila kuwa na taa hii, mtakaa kwenye giza. Ndiyo. Chakula cha kiroho nimekisema na kimesemwa na Biblia. Biblia imesema kwamba kutakuwa na njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kutakuja na njaa, na hii njaa inaweza ikawa ni njaa ya namna fulani katika maisha yako. Kwa sasa, wakati ungali hai, jikite katika kujilisha neno la Mungu, ushibe wote. Hata na kitambi si vibaya. Kitambi cha neno la Mungu ni kitambi chenye thamani. Pendwa mtazamaji, napokwenda kumalizia, nipende kusema ya kwamba Biblia inabaki kuwa mwanga na nuru ya kuwamulikia wanadamu. Biblia inabaki kuwa taa na mwanga wa kuwamulikia wanadamu ili watoke katika giza totoro la kiroho. Biblia ndiyo sauti ya Mungu duniani, ndiyo taa na mwanga katika njia zetu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotufikia kupitia waandishi wake walioitwa manabii na mitume na wengineo ambao Mungu mwenyewe aliwachagua. Hawakujichagua wenyewe, na watu hao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo. Biblia kama nilivyosema imegawanyika sehemu mbili, Agano la Mwanzo na Agano Jipya, vikiwemo vitabu 66 katika Biblia, vitabu 39 Agano la Kale na vitabu 27 Agano Jipya. Maandiko haya ndiyo sauti ya Mungu duniani, ndiyo taa ya Mungu duniani. Kazi yake ni kufundisha. Biblia ina kazi ya kufundisha. Biblia ina kazi ya kuonya watu makosa yao. Biblia inaweza kukemea makosa yako. Ina uwezo wa kuelekeza na kuwaongoza na kuwahekimisha na kuwatia katika daraja la juu, daraja la watu wanaomfahamu Mungu. Mpendwa mtazamaji, nikualike na kukusihi ujitahidi kuwa na kopi yako Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nikusihi uweze kuwa na mazoea ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni chakula. Nikusihi uweze kukipenda kitabu hiki na kukisoma vizuri. Kitabu hiki kimebadilisha maisha ya watu. Mtu mmoja niliwahi kukutana naye nilipokuwa kwenye gereza fulani la Ukonga. Nilienda kutoa huduma tu, nikamkuta mtu ambaye baadaye alikuja kupata msamaha wa rais akatoka nje. Tukiongea naye akasema kwamba mimi Biblia ndio imenibadilisha. Nilikuwa jambazi, shangazi walinikataza, sikuweza kuwajali, wazazi wangu sikuweza kuwasikiliza, lakini Biblia nilipoisoma ilinibadilisha, na tangu kipindi kile yule mtu alikuwa ni mtu mwema sana. Mpendwa mtazamaji, Biblia ni kitabu cha vitabu. Biblia inabadilisha maisha ya watu. Biblia inaongoza watu, na Biblia inatarajia kuwaelekeza watu hadi kwenye uzima wa milele mbinguni. Hiyo ndiyo kazi ya Biblia.
Nikuulize mpendwa mtazamaji ya kwamba uipokee Biblia, kipokee kitabu hiki, ipende Biblia. Biblia imepita mitihani mingi, imepita kipindi cha wapinzani wake. Biblia zimechomwa moto, lakini bado kimeendelea kusimama. Biblia zimesababisha vita, lakini Biblia imeendelea kushinda. Na wewe ukiikamata Biblia, Biblia itakushindia. Hebu tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya somo la leo. Tumejifunza neno lako Biblia, taa ya kutumulikia dunia. Hebu msikilizaji huyu anayesikiliza habari hizi na kutazama, mfanye aifanye Biblia kuwa ni kitabu cha pekee, kitabu ambacho kitakuwa ni chakula cha kiroho, tuweze kujilisha kwa mafundisho, na hata katika kipindi hiki tuweze kukifuatilia kipindi hiki ili tujipatie maarifa. Umbariki mtazamaji pamoja nami, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.